Kipindi cha Kiti Moto, kipindi ambacho kilikuwa na msisimuko wa aina yake. Sasa tunakuletea kipindi kingine kipya kabisa chenye msisimko wa aina yake, chenye kujadili siasa,
Huyu rais tuliye naye ni rais ambaye anasikiliza.
Hii sio hoja ya Ukawa, sio hoja ya CUF, sio hoja ya Chadema.
uchumi,
Rasilimali ya nchi hii popote ilipo ni mali ya Watanzania wote.
michezo,
Hii ni nyaraka ya FIFA.
utamaduni na sanaa. Madamotto.
Tuhuma ambazo nakabiliwa nazo.
Anaweza kaja akawa mwenyekiti wetu, huwezi kujua.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, ni wakati mwingine na siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako bora kabisa upendacho cha Madamotto, kipindi kinachoandaliwa na Masai Global Inc na kuletwa kupitia hapa kupitia Channel 10. Ni siku nyingine tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika mada moja tunazungumza pamoja ambayo inatufanya mimi na nyinyi wote kwa pamoja tukienda kuzungumza. Mada yetu tunakuzungumzia ni madereva na usalama barabarani. Kwa nini nakuja na mada hii siku ya leo? Hii izingatiwe, wiki nzima iliyopita imekuwa ikiambatana na ajali, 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 matukio ambayo yamepelekea kupoteza maisha ya Watanzania wenzetu. Idadi ya vilema ama walemavu wameongezeka, wa hao ni tegemezi sasa. Lakini kumbuka pia mali zimeharibika, lakini vidole vingi vinaonyeshwa kwa madereva. Ha? Hapa swala ambalo naweka mezani, mpenzi mtazamaji ambao unataka kunifuatia hivi sasa, ni kwa nini madereva wananyoshewa vidole? Hiyo swala la kwanza katika ajali zote. Namba mbili, ni njia zipi zitumike ili kumfanya dereva huyu apunguze ama kutoa kabisa hizi ajali za barabarani. Tunazungumzia, je, maslahi duni ya dereva ama nini kifanyike kumfanya huyu dereva afanye kazi yake akiwa matimu kuhakikisha kwamba maisha ya Tanzania na mali zao zinakuwa salama. Watakaonisaidia kuzungumza katika mezani siku ya leo, nitakuwa na ndugu yangu kaka Daniel Edward Mwampale, yeye ni dereva, atatueleza uzoefu wake katika utendaji kazi, nini dereva anatakiwa kufanya, je, amepitia mafunzo wapi na anafanya vipi, nini mazingira ya dereva atengenezewe. Hali kadhalika nitakuwa naye na wakili wa kujitegemea ndugu yangu Mheshimiwa Manda, tutakuwa naye hapa kutuelezea kufanua sheria za kazi zinasema vipi. Je, tunapozungumza kwamba dereva kasome, sheria inasema vipi? Je, tunaposema maslahi ya dereva, sheria ziko vipi? Mikataba ambayo inamfanya dereva huyu atoe mawazo yake kwenye mambo mengine ili awe akijua hii ni kazi na mkataba. Atatueleza mkataba inakwenda namna gani. Lakini kama itoshi, huyu ni mmiliki ambaye atakuwa anazungumza kwa niaba ya mmiliki wote, atuambia namna gani kuendesha kumiliki dereva huyu. Kwa je, wana mikataba na kwa nini wana mikataba? Je, inawezekana madereva wao ndio hawataki mikataba hii? Atika wazi haya namzungumzia ndugu yangu Abdulrazak Muro, anasaisha jina lake hapa. Tutakwenda pamoja. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Wako tayari kuzungumza sisi. Haya, tuzungumze usalama wa barabarani na madereva. Nini sababu kubwa? Naomba nimuombe dereva tuambie kwa uzoefu wako, wewe ni dereva. Madereva, ninyi madereva mnaonyeshwa vidole kama kusababisha ajali. Hebu tuambie nini shida hapa? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa kwamba sasa hivi kwa upande wa madereva tunaonyeshwa vidole kwamba labda sisi ndio tunaosababisha ajali. Lakini ukiangalia au ukatafakari kwa kina, wapo baadhi ya wenzetu madereva ambao kweli wanasababisha hizi ajali, lakini wako madereva ambao ni wastaarabu na wanaendesha gari vizuri kwa kufuata sheria na taratibu na kanuni. Sasa hawa ambao wanakuja kusababisha hizi ajali au kuwa chanzo cha ajali ni wale ambao unakuta mara nyingi aidha hawajapata mafunzo au hata kama wamepata mafunzo basi unakuta ile taaluma hawaitendei haki kama vile walivyofundishwa. Tatizo ndio linakuja hapo. Wako baadhi ya madereva ni waangalifu na wanafuata taratibu, sheria na kanuni, lakini wako madereva ambao kwa kweli si waangalifu na si wa madereva wazuri, hasa kwa hizi safari zetu ndefu ndefu, safari ndefu. Nafikiri nikizungumza safari ndefu, nafikiri tunaelewana hapo kwamba umchukue dereva kutoka aliyezoea kuendesha daladala Dar es Salaam au gari ndogo Dar es Salaam, alafu kamwambia bana, nataka uendeshe gari kubwa kwenda labda Mwanza au Mbeya au Songea, unakuta mara nyingi hawana uzoefu. Sasa anapopewa gari na hana uzoefu, hajui njia, hajui hali ya hewa ya njia ile, basi matokeo yake ndio yanakuwa ni hayo.
Okay, anatoa sababu ndugu yetu namna gani hii inatokea, lakini hapa naye mmiliki, naomba niongee na mmiliki. Amezungumza namna gani madereva wananyosha vidole na vitu ambavyo vinazungumziwa. Niambie wewe kama mmiliki unakutana na changamoto zipi kupitia madereva wako ambao wanapelekea hasara kwako wewe na kuwaumiza abiria wako? Karibu sana.
Kwa kweli madereva kama madereva, unakuta dereva anapoendesha gari unamwambia kabisa, unamuasa kwamba dereva usiende mwendo huu. Sasa anapokuwa pale anakuwa ni mtiifu kwa kiasi kikubwa sana, lakini anapokwenda barabarani sasa yeye mwenyewe anajichagulia kitu anachokitaka, kwa sababu unakuta unamwambia dereva, mwendo huu tunataka uende kwa kilomita hizi kwa mafuta haya. Sasa unakuta mwingine anadiriki kuongeza mafuta barabarani ili aweze kwenda ule mwendo ambao usiostahiki. Matokeo yake ni kama vile ajali zinatokea. Vile vile tukienda kwa upande wa sisi kama wamiliki wa magari, wamiliki tumekuwa tuna tabu nyingi na sisi vile vile tusiwarushie tu haya masuala kwamba ni madereva ndio wanakuwa na shida nyingi sana. Hapana, hata sisi wamiliki tuna shida. Unakuta mmiliki ana basi, anampa dereva mmoja na taniboi ambayo ana leseni. Sasa ukimpa dereva mmoja na taniboi mwenye leseni, unakuta ile gari kwa muda mrefu sana anakuwa ni dereva anaendesha peke yake. Taniboi mwenye leseni unakuta anaendesha gari pale askari anapotokea, bana, wewe dereva wa pili yuko wapi? Unamwambia dereva wa pili huyo hapa. Lakini yule ni taniboi, lakini ana leseni. Ana leseni kwa maana kwamba ye anaendesha gari, anatoka pale kusoma chuoni, ana uzoefu, unaendesha gari kilomita 10, unaambiwa tayari, unavyokwa na kuidhinishia kwamba bana tayari huyu ni dereva, lakini huna uzoefu kama alivyosema huyu dereva hana uzoefu wa safari ndefu, kwa sababu ajali inachangiwa na vitu vingi. Kwanza barabara uifahamu, unakuta mahali unakwenda kuna bumps kubwa, wewe hujui, unalipiga bumps, matokeo gari inaweza kukata kitu likaacha barabara. Pili, uchovu dereva naye. Sasa yule dereva mmoja ambaye ndio yuko mmoja anaendesha gari mpaka Mwanza. Mwanza ni kilomita 1200. Na kisheria kabisa dereva anaendesha gari kisheria anatakiwa afike Mwanza saa 6 kasoro dakika 5. Sasa akifika saa 6 kasoro dakika 5, tajiri mwingine anakuambia nenda ukaoshe gari. Utakwenda kuosha gari, ukija kulala ni saa 8. Ukikuta mwingine mlevi anywe bia yake moja mbili, aende akalale. Akija kuamka saa 10:30 kwenda stendi, tayari yeye amechoka. Sasa anaendesha gari, akifika mahali ameanza kuchoka. Sasa ule taniboi hana uwezo wa kuendesha gari. Unakuta hiyo ni shida kwamba inasababisha ajali. Kwa hiyo tusiwatupie sana madereva. Alafu cha pili, askari wetu lazima tuwazungumzie hao watu. Kwa sababu unakuta gari linatakiwa lipite Dodoma au Morogoro saa 12:30, lakini unakuta na gari Mikese saa 12 kasoro dakika 20. Unaanza kujiuliza, hii gari inatakiwa ipite pale saa 12:30. Mikese iko saa 12 na dakika kasoro dakika 20. Imepita wapi? Maana checkpoint ziko Morogoro, checkpoint ziko kila mahali. Lakini unakuta magari yote yanakwenda mbele mbele ku checkpoint inapita, dereva akipita askari wamekuwa corrupt nao, shida imekuwa ni nyingi sana. Tochi ziko barabarani nyingi, zile tochi ziko barabarani nyingi. Dereva anapigwa tochi akizunguka nyuma gari akiongea na askari, biashara kwamba imekwisha. Mwendo unaendelea. Sasa hivi ni vitu ambavyo vikubwa sana vya kuviangalia, tusiwatupie tu madereva, hapana. Nao nafikiri usimamizi wa